Katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo watahiniwa 7,000 ni miongoni mwa watakaofanya mtihani wao wa kidato cha nne hapa nchini. Collins Shitiabai anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu hali imekuwaje mpaka kufikia sasa.
Asante Nimrod na Mwanahamisi, nimewapata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Ni kwa mara ya kwanza katika historia ya kaunti ya Pokot Magharibi kwa zaidi ya wanafunzi 7,000 kukalia mtihani wa kidato cha nne, kwani katika miaka ya awali tumeona wanafunzi ambao wamekuwa wakifanya mtihani huu wamekuwa wanafunzi wachache zaidi. Na pia tumeona idadi ya wasichana pia imeongezeka hadi kufikia zaidi ya asilimia 40, kwani ikilinganishwa na mwaka uliopita walikuwa chini ya asilimia 40. Hii ni kutokana na vita dhidi ya tohara kwa mtoto wa kike na pia ndoa za mapema. Nitazungumza na baadhi ya wadau katika sekta ya elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi, watuambie, je, ni vitu gani ambavyo vimechochea wanafunzi kujiunga na shule kwa wingi ikilinganishwa na miaka ya awali na hadi hata kuandikisha historia mwaka huu hadi kufikia wanafunzi 7,000. Hebu utuambie ni vitu gani imechochea sana wanafunzi kujiunga na elimu?
Ya, natumai katika kaunti yetu ya Pokot amani ni jambo la kwanza ambalo imesaidia sisi kuweza kuongezeka katika idadi ya wanafunzi ambao wako wanajiunga kwa shule, na amani hiyo nafikiri imetokana na sisi kama serikali na pia kama mshirika wa Red Cross tumeweza kupata amani kwa njia tofauti tofauti, campaigns ambazo tumefanya, na pia kuna hali ya basari ambayo serikali yetu ya kaunti pia imeweza kutoa. Nafikiri hiyo pia imechangia katika wanafunzi kuongezeka kwa mashule. Kuna pia sehemu ambazo kampeni zimefanyika, mambo kama ndugu yangu aliposema, mambo ya kampeni ya anti-FGM pia imechangia katika kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga shuleni.
Tutatarajia miaka za kesho kama wanafunzi hawa idadi hiyo itaongezeka.
Na naam, nafikiri sasa ni watoto karibu 7,000 na namba fulani hivi, lakini najua kwamba kufika mwaka ujao huenda ikawa wanafunzi watafika zaidi ya 10,000, kwa sababu kampeni imeendelea kuongezeka, watu wameendelea kuchangia kueleza watoto kwamba ama umuhimu ya kwenda shuleni.
Hebu tuambie, tunakuta kwamba pia mila zilizopitwa na wakati imekuwa kikwazo kwa elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi. Nyinyi kama wadau katika sekta ya elimu, ni mambo gani ambazo mnafanya ili kuhakikisha kwamba mila zilizopitwa na wakati zinawekwa kando na watu wanazingatia hali ya masomo?
Ya, tumeweza kuweza kampeni kueleza watu maana ama hasara ambayo watu hupata kutoka kupasha watoto tohara, kuoleka kwa mapema, na pia faida ya elimu. Mara nyingi sana Wapokot ama wakaaji wa sehemu hii hawajaona faida sana ya mambo ya masomo. So wanapoeleza kwamba ukipata kusoma, upate degree, upate elimu ya juu, utapata kazi na utaishi maisha mazuri. So hiyo ndio mambo ambayo yameweza kuchochea hisia ya watu kuweza kupeleka watoto shuleni. Yeah.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi, ni kwamba changamoto ambazo zilikuwa zinakabili wakazi wa hapa ambao pia ni wafugaji, kama vile mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Pokot Magharibi Simon Merirenga amekuwa akituelezea kwamba pia ukosefu wa shule na uhaba wa shule katika maeneo ambayo yanakaliwa na wafugaji pia ilikuwa changamoto moja kuu, japo mashirika imejitokeza ili kuhakikisha kwamba inajenga shule katika maeneo hayo. Na sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba pia inaongeza walimu, kwani katika kaunti ya Pokot Magharibi idadi ya walimu wanahitaji zaidi ya walimu 2,000 ili kukimu mahitaji ya walimu katika eneo hili. Kutoka kwangu katika kaunti ya Pokot Magharibi hapa mjini Kapenguria, mimi ni Collins Shitiabai.